Balozi Ali Karume. Mimi nilikuwa sitaki kulizungumza. Kwanza mfano ukisema kwamba rais kaekwa, kuna mtu kamweka, si ndio? Chama cha Mapinduzi na utaratibu wa kutafuta candidate wake, na nyinyi nyote mashahidi. Mchakato wa urais hapa ulitangazwa, zikatoka fomu, wakachukua fomu na yeye akawa mmojawapo. Walikuwa 40 na ngapi? 41. Kamati maalum ndo kikao cha mwanzo, na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kamati maalum kazi yake kuisaidia nini? Kamati kuu kwa siasa za Zanzibar. Wakachukua, wakaja hapa, wakajadiliwa. Kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa katika wote ikapendekeza majina mangapi? Matano. Mzee Mwinyi hakuwa mwenyekiti wa chama, wa makamu mwenyekiti kipindi hicho. Sema kama baba yake au nani? Makamu mwenyekiti alikuwa Dr. Ali Mohamed Shein. Ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati mchakato wa kumtafuta rais wa Zanzibar, mrithi wa Dr. Shein. Kamati maalum ikakaa vikao vya kikatiba, na yeye anajua kwenye chama chake, ikasema majina haya matano na napenda niyataje. Jina lililopendekezwa likawa la Shamsi Vuai Nahodha, jina la pili likawa la Dr. Khalid Salum, jina la tatu likawa la Hamis Musa, jina la nne likawa la Hussein Mwinyi na jina la tano la Profesa Makame Mbarawa. Yakapelekwa kwenye kamati kuu. Ukiangalia wote wale walogombea ni wachache tu wanomfuata mno. Dr. Hussein kawa mjumbe wa kamati kuu kwa muda wa miaka 15. Mjumbe wa nini? Central Committee. Kawa mneki muda wa miaka mingapi? 20, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kawa mbunge wa wananchi kwa muda wa miaka 20. Kaanza kule Mkuranga, si ndio? Kakaa miaka 5. Na unapokuwa mbunge shafahamu, unakuwa pia mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Unataka sifa gani? Acha hiyo. Kaja kwa Hani, kawa vipindi vitatu mbunge. Vingapi hivyo? Miaka mingapi? 20. Kawa waziri. Kwanza kaanza naibu waziri miaka 5. Kawa waziri miaka 15. Uraisi hauna experience, lakini uraisi unapata experience kwenye ile cabinet. Kawa mjumbe wa baraza la mawaziri kwa muda miaka 15. Hata wao unasema hukuwa yuko kwenye cabinet, anajua serikali inaendeshwa vipi, lakini kawa waziri wa sekta nyeti, waziri wa ulinzi kwa muda miaka 11. Kawa waziri wa muungano. Changamoto za muungano anazijua. Na ndio maana leo tutaka kusema hapa tuna changamoto 20 na ngapi? Tulikuwa tuna changamoto 2016 zilikuwa 25. Zimetatuliwa zote, zimebaki 2. Kwa sababu tumempata rais, chama anakijua, serikali anaijua inavyoendeshwa. Ukiacha sifa ziada kama huyo anaosema tena yeye Dr. Mwinyi ana sifa ziada, baba yake kawa rais sehemu mbili, sijui katotokezea tena. Kawa rais wa Zanzibar. Ikulu si mgeni. Ile Ikulu unamuona si mgeni. Kakaa pale. Kawa rais wa Jamhuri ya Muungano. Si unajua mtoto na baba, vitu ninavyofanya mimi mwanangu anajua. Kwa maana suala la uongozi wa nchi yetu kwake sio ugeni, alikuwa anamuona kama yeye alivyosema alipokuwa anamuona mzee wake. Sasa unataka sifa gani nyingine ya kumzidi Dr. Mwinyi? Alafu walinganisha wote. Sifa ya Dr. Mwinyi ya kipekee ulikuwa huna uwezo wa kumtoa. Achilia mbali baba yake sio kwa nani, sifa zake mwenyewe anajibeba. Mengine hana makando, hana tatizo lolote. Sasa usimpendekeze kwa nini? Kwa maneno chama kikaona huyu ana sifa. Kama tukunao wakachambua na vigezo vyao, wakasema ana deserve kwenda kwenye majina matatu, kwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa. Na bahati nzuri halmashauri kuu ya taifa ilipiga kura za wazi, ilikuwa Ijumaa.
Kila mtu alichokipata kimeonekana. Sasa ifike pahala tuweke Mungu mbele. Haya mambo anayotoa ni nani? Ni Mungu. We mwenyewe uliwahi kuwa waziri, uliteuliwa na huyu Dr. Shein tena karibuni tu hapo. Sasa vitu vingine kwa mtu ambaye anafahamu, sasa kama wewe ulikuwa unajua hivyo, kwa nini usiseme bwana hii si halali, au sio bwana? Mimi nitoke nje, sitaki kuwa waziri. Tena kuna kipindi uchaguzi uliharibika hapa, bado akawa yeye waziri. Kuzungumza kitu ambacho huyo mtu hajakukosa kitu, utaratibu wa mchakato umefika, na bahati mbaya basi inaweza mwenyewe ukajiona wewe unaweza, lakini wewe mwenyewe ushagombea nafasi chungu mzima. Lakini mimi nimuombe tu, kama ana la jambo comrade yule aje kwenye chama, basi tutamsikiliza tu, tutamsikiliza maneno yake, lakini si vizuri kuzungumza vitu ama watu wakakuchochea, maana hicho unachokitaka huwezi kukipata, inabaki kujivunjia heshima. Na kama kweli yeye ni mtu mkubwa, ameaminika kwa ngazi ya ubalozi, amekuwa paka dini kwenye nchi hii, mimi mwenyewe namheshimu. Sasa kwa kweli nimuombe tu mzee wangu kwa heshima na taazima, basi aendelee na shughuli zake, na kama ana jambo aje kwenye chama chake.